Tazama Face Off, na leo mgeni wetu kwenye Face Off yetu ni Dr. Mohamed Hamis maarufu kama Mo, shabiki wa kutupwa na mwanachama wa klabu ya Simba. Bwana, nimetambulisha majina yako sawa sawa?
Kabisa kabisa.
We ni doctor?
By professional.
Ah, we ni doctor by professional?
Eh.
Umesomea wapi?
Mimi nimesomea vyuo viwili.
Ndio.
Nimesoma Kampala International University Q.
Iliyoko kule. Ndio.
Wakati naanza kabisa, si ndio watu wa mwanzoni kusoma pale, lakini baadaye nikawa nimeenda tunasoma Muhimbili.
Okay.
Kwa hiyo
Muhimbili hapa. MUHAS hapo.
MUHAS. Kwa hiyo lakini baadaye MD degree,
Level gani? Degree. Wewe una degree?
bachelor.
Cheti ulichukua?
Kwa nini nisichukue?
Bwana.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo nimefanya kazi kwenye institution mbalimbali ikiwemo Mkapa Foundation, lakini pia nimefanya kazi makambini kule kwetu, nimefanya kazi kambi ya Nduta ya wakimbizi chini ya WHO ambao waliniajiri, lakini baadaye nikawa nimefanya kazi Bombo Hospital Tanga na kama doctor.
Kweli bwana. Kama doctor. Doctor specialist kabisa ama doctor kawaida?
So specialist ni first degree ya udaktari ambao tunasema doctor of medicine, MD, ambao unaitem kama general doctor.
MD.
Sija specialize bado. Specialist maana yake ukishapata first degree unataka uende miaka 3 ya specialization, aidha ukafanya labda cardiology, masuala ya maradhi ya moyo, au ukafanye dentistry, au ukachukue maradhi ya gynecologist, maradhi ya wanawake, au pediatrician, maradhi ya watoto, ndio unaitwa specialist. Maana yake umesoma miaka 6 ya kwanza na miaka 3 ya pili ya specialization. Mimi huko sijafika bado na sitaki kufika huko kwa sababu nimehama kabisa fikra.
Ah, okay.
By that moment nakuwa
Lakini dokta, wakati unaendelea nikukatishe, jiachie tu kama yani hapa hii podcast yetu wala haiwabani watu.
wala
Usiongee kiprofessional sana. Yaani jiachie, tunataka uachie mwili kama ambavyo ukiojiwa unaweza ukaisema Yanga.
yani,
Jiachie tu, podcast yetu iko huru.
na mimi always huwa napenda maisha huru na sijajibana.
Kabisa. Bwana, mimi sikujua kabisa wewe ni dokta na nilikuwa nahisi wewe ni dokta wa mchongo, imagine.
Aswa mchongo, mimi nimesoma, nilosoma nao wanajua kina Professor Bakari wamenifundisha mimi, nimefundisha watu wengi, kina Dr. Professor Oga, watu wengi walifundisha. Mimi nimesoma medicine yenyewe, nimesoma naijua vizuri, nimesoma pharmacology, pharmacy naijua, nimesoma masuala ya nursing nayajua, patient care nayajua, communication skills kwa mwaka wa kwanza nimesoma mwaka mzima.
Okay. Medicine unaijua vizuri kabisa.
Najua nimesoma surgery, sio unanielewa? Nimesoma hematology, sio unanielewa? Kwa hiyo najua, na kuna chuo pia nilienda pia kusoma for short course ya hematology, kuwa hematologist ile ya miezi 3. Ku go deep kwa masuala ya hematology. Alafu hematology level yake inafika mpaka professor.
Umesema umesomea surgery. Je, mchezaji kwa nini unaweza kukuta mchezaji ameumia, amekaa, alafu anakuja kufanyiwa surgery baadaye? Yaani mchezaji alishakaa na unasikia anaenda kwenye surgery. Hiyo ikoje?
Yaani surgery,
Inatakiwa ufanyike kwa muda gani mtu akipata injury?
kwanza surgery imegawanyika katika vitu, katika maeneo mawili. Kuna minor surgery na major surgery. Ukizungumzia major surgery ina preparation, ina pre surgery, yani kuna vitu vya kuandaa kabla hujamfanyia mgonjwa hiyo surgery. Of which anaweza kapata tatizo ambalo linamhitaji apate surgery kubwa, na ili uweze kufikia lengo la kumhudumia mgonjwa kuna vitu vya kuandaa. Kwanza kuliandaa jeraha lenyewe, kumwandaa saikolojia ya mgonjwa, kuandaa afya ya mgonjwa. Kuna maana mgonjwa anaundergo vipimo zaidi ya 12 kabla hajafanya hiyo major surgery. Ni preparation zero. Unaweza akata wiki 2, wiki 3 hajafanyiwa, anaandaliwa tu. Wanamcheki damu, tunamcheki pressure, joto lake la mwili. Sio unaelewa vizuri? Hivyo ni vitu ambavyo vinakupeleka damu yake, kiasi cha damu ambacho anacho. Sio mnaelewa?
Okay.
Tutakupiga full body picture kujua pia hemoglobin yako iko kiasi gani, sukari ambayo unayo. Vitu vingi tutaviangalia ili wakati tunaundergo hiyo major surgery usiweze kupata uathirika moja kwa moja tukakupoteza kitandani.
Ah, okay.
Yes, kwa hiyo ni hivyo, ni sababu ndio hiyo kwamba kuna maandalizi huwa yanafanyika kabla ya kufika ili yamsaidie mgonjwa kutoka kwenye procedure nzuri.
Kufika kwenye surgery. Brother, we ni doctor. We ni doctor, bro. Karibu sana, naomba mkono wako Dr. Mo. Tuko na Dr.
Asante.
Mo Hamisi hapa.
Asante.
Lakini inapokuja swala la Simba, nikiangalia interview zako unazungumza kama mtu kama sio doctor. Ile ni nini? Inasababishwa na nini?
Unajua mpira una very emotion. Ni very emotion entity. Mpira una hisia kubwa sana.
Na ndio maana unaweza kukuta hata profesa, the way anavyoreact timu yake ikifungwa au ikishinda, unajiuliza huyu ndio profesa? Ni mpira. Mpira una watu wake fulani, ni crazy fans. Ni watu fulani ambao wamewehuka.
Hahitaji elimu.
Si unanielewa? Yaani kumuidentify mshabiki wa mpira wala hahitaji elimu yake. Elimu watu tunaweka nje, status za watu. Maana kuna watu ni mpaka marais wa nchi. Kuna rais mmoja, Emmanuel Macron, wakati anachukua World Cup, unaona alipanda juu ya nini? Alipanda juu ya meza akaanza kukatika. Is a president. Lakini katika normal sense atafanya hivyo? Hawezi. Ni mpira. Tunapo react sisi ni kutokana na ile emotion ambayo watu tunayo. Unaweza ukatoa ukalalamika, wakati mwingine ukamlalamikia mtu ambaye sio sahihi. Ili tu upone majeraha ya moyo wako, moyo wako upate relief. Wakati mwingine kulalamika ni sehemu ya tiba ya mshabiki. Kama akilalamika kuna kitu anakuwa amekipunguza ambacho kinatamsaidia yeye kupata relief.
Umepata umaarufu fulani mtandaoni, una followers, watu wanakufuatilia. Umepata hizo engagement na huo umaarufu kupitia Simba?
Kabisa. Simba mimi ndio imenitambulisha kwa watu. Bila Simba mimi nisingejulikana. Baada ya mimi kuwa shabiki wa klabu ya Simba, na labda watu wengine hawajui, mimi niliacha kazi dola, niliacha kazi Juma kwa sababu ya Simba.
Uliacha kazi kwa sababu ya Simba?
Mimi niliajiriwa serikalini.
Okay.
Nikawa nafanya kazi. Baadaye ile kazi ikawa hainilipi. Alafu ikawa ni kijijini Villa.
Wapi huko?
Nyangao huko.
Ni wapi Nyangao?
Mtama huko kusini.
Kwa una jemedari huko.
Sasa kijijini kweli hata usafiri ni shida. Huduma za kijamii pia tatizo. Mimi nikawa nimerudi mjini kujitafuta, nikatafuta shirika la lisilo la kiserikali.
Lakini sasa si pesa, kama umeajiriwa na serikali si ulikuwa unalipwa mshahara?
Of course mshahara, lakini sasa mazingira ya ufanyaji kazi yalikuwa magumu kipindi kile.
Okay.
Mimi nilikuwa nataka kukaa mjini.
Okay.
Umeona? Mimi kwetu Kibondo nimezaliwa. Sasa siwezi kukaa tena kijijini the same kama Kibondo nikozaliwa.
Ndio. Ndio.
Kwa target yangu ni kukaa Dar es Salaam.
Ulikuwa na tamaa ya kuendelea kukaa Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa ikabidi nirudi Dar es Salaam kutafuta kuhaso, nikatafuta shirika lisilo la kiserikali, ndio nikaingia Mkapa Foundation. By that moment rais alikuwa rais alikuwa ameshastaafu, lakini ni Rais Benjamin William Mkapa.
Mwaka gani? Yaani mwaka gani uliingia kwenye foundation?
Ilikuwa mwaka 2014.
2014. Okay.
Kwa hiyo nikawa nimefanya kazi pale, ndio ikawa inanipa kipato. Lakini baadaye mazingira yakawa magumu. Sababu muda nataka mimi kwenda uwanjani, siwezi kwenda kwa sababu time za mechi na kazi tofauti. Kwa hiyo ikalazimika mimi kuacha kazi mwenyewe ili niwe napata muda wa kuifuata Simba kokote iliko.
Bwana, hongera sana. Hongera sana. Na
Kwa hiyo Simba ndio imenitambulisha kwa watu kwa sababu the way ninavyoifuata watu, mbona huyu kila Simba, kila sehemu ambako Simba iko naye yupo, kwa waandishi wakaanza kunifuata. Lakini pia mimi ndo mshabiki wa kwanza ambaye nilifanyiwa interview ikagonga 1 million views ndani ya masaa 24.
Uliongea nini?
Niliongea interview nikala chambua mpira. Kwa mara ya kwanza mimi ndo shabiki ambaye nilikuja na mfumo wa kutambua mpira. Yaani mechi kisha naelezea kwa nini timu yangu imefungwa, sababu za kiufundi, kwa nini tumefungwa na solution yake, na wapi wapinzani walikuwa bora au dhaifu.
Hapo ilikuwa ni kabla hujageuka kuwa kama oya oya.
Kwa hiyo nikaja na hiyo facts. Kwa watu wakapenda kweli yani. Na ndio kipindi na ndio sababu ambayo ilimpelekea Saleh Ali Jembe kunitafuta. Tafutie yule kijana anajua mpira, nataka kufanya naye kazi. Na ndio nikaja kufanya kazi Global.
Ndio. Global pale. Hongera sana.
Kwa sababu ya kujua kuzungumzia mpira, ni shabiki ambaye anajua kuzungumzia mpira, anazungumzia mifumo, tactics, tactical approach.
Ni wakati gani sasa ulipata akili kwamba utoke kwenye kuzungumzia huo mpira kama ulivyokuwa unazungumza mwanzo, uingie kwenye uoya oya wa kuzungumza kama mtu aliyekatwa kichwa?
Hivyo Nilichogundua, dunia haihitaji watu ambao ni serious sana. And if you want to be successful, haitaki watu ambao wako very serious, ambao wanapatia kila wakati.
Okay.
Dunia haitaki hiyo, hasa dunia tuliopo. Kwa hiyo baada ya kujua hivyo ndipo nilipoanza kupata hela.
Ya sasa.
Nowadays I have money. Kwa huo oya oya wangu na I have money. By that moment sikuweza kutengeneza hela kwa sababu sikujua dunia inataka nini. Nikaja okay, kumbe dunia inataka watu wa design hii. Let's go.
Kwa kumbe vitu ambavyo mashabiki wanafanya wakati mwingine kuzungumza vitu vya ovyo ni planned tu, mtu anachokisema anakijua.
Anakijua. Mtu anaweza kwambia Juma leo kavaa nguo ya kijani bwana. Lakini sio nguo ya kijani. Sio, umeelewa?
Okay.
Yes. Kwa hiyo dunia inahitaji vitu na watu tunahitaji kugrow, watu tunahitaji hela, tunahitaji maisha. Watu serious hawafanikiwagi sana kwenye maisha. Kwa hiyo baada ya kujua hilo nikajua engo za kutembea na ndio mpaka sasa naona nimekuwa nina endorse. Mimi ndio mshabiki pekee ambaye na endorsement nyingi kuliko mshabiki wote wa mpira Tanzania.
Ngapi?
Na endorsement karibia 9.
Za makampuni.
Mimi ni balozi wa CRDB Foundation.
CRDB Foundation.
Yes.
Unaongelea nini kwenye foundation?
Foundation nazungumzia masuala ya CRDB Marathon, lakini pia nazungumzia masuala ya Imbeju.
Okay. Imbeju.
Yes, mbegu ambayo imepandwa na CRDB Foundation kuwashika watu ni mazingira magumu, kina mama, vijana na watoto.
Unalipwa vizuri. Unalipwa vizuri. Unalipwa vizuri.
Vizuri sana. Naishi vizuri.
Na okay, tutakuja kwenye kuishi vizuri. Na kwenye okay, endorsement nyingine?
Endorsement nyingine ni RS Motors. Mimi ni balozi wa RS Motors, kampuni ya kuuza magari.
Nyingine?
Mimi ni balozi wa TRC, shirika letu la reli Tanzania. Nazungumzia yale mema yanayofanywa shirika letu la reli Tanzania TRC, na juzi tumesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Ubalozi umepewa na nani kwenye TRC?
Tumepewa na mkurugenzi.
Wa TRC eh?
Ni sisi tunatangaza mema ya TRC. Sisi ndo kazi yangu mimi. Si unaona nzuri?
Ya, na tatu sawa.
Tatu hiyo.
Mkataba wa miaka mingapi?
Miwili. Mpaka AFCON inaondoka, sisi tunazungumzia mema tu, Watanzania wapande TRC mpaka wachoke.
Ya nne,
Ya nne, mimi ni balozi wa shirika la Posta kupitia huduma ya Swift Park.
ya tano,
Ya tano, mimi ni balozi wa Robi One Pharmacy, wauzaji wa dawa jumla za jumla.
sita. Twende kwenye sita, usitangaze matangazo kwenye nani, kwenye podcast yangu. Sita.
Sita, kuna kampuni pia nafanya nao kazi hapa inaitwa RSKY Security.
Okay.
Yes, wako Upanga, mimi pia ni balozi wao.
Saba.
Saba, kuna kampuni inaitwa hapa. Akoneshe, na tena juzi wameniingizia mkwanja mrefu tu.
Mrefu kiasi gani?
Kambi Clothing Company Limited. Hawa ni kampuni ya kuuza na kusambaza nguo Tanzania, wapo Kariakoo, ambao kwa mteja yote kutoka China.
Twende kwenye nane.
Nane, kuna kampuni inaitwa hapa. Hapa. Niliposti hapa.
Hujui, yani inaonekana hujui kampuni unazofanyia kazi.
Moja hiyo ya mwisho nakutajia hapa.
Okay. Ya betting hauna siku hizi?
Unafikiri Aya, betting ilikuwepo Go Sporting ila nimeshatoka.
Ah, uliharibu kazi.
Amount Wanipa hela kidogo. Mimi jina langu ni kubwa, huwezi kunipa hela sawa na Kisugu. Mimi jina langu ni kubwa sana. Huwezi kunipa hela sawa na Mzaramo au sawa na Mandara, unipe hiyo hela hiyo. Yaani wanataka ile uniformity. No, kwa maisha ya biashara kuna uniformity. Kila mtu alipo kutokana na kazi anayoifanya. Sio, umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sasa mimi ndo
Na usije ukawa umetaja hapa kwa kampuni ya watu, hujaingia nao mkataba, utakamatwa.
mimi hao nafanya nao kazi ni watu ambao
Na hapo kwa mwezi okay, so, utanionyesha.
njoo, je, kwa by evidence kwa kuonesha kidogo tu uone jinsi ambavyo mzigo unavyoingia. Haya. Haya. Sio vizuri?
Kwa mwezi ukijumlisha hayo makampuni yote unaweza kupata kiasi gani cha fedha?
Ni hela nyingi kaka.
Inafika milioni 10.
Zaidi. Ni zaidi, ni hela nyingi sana. Kwa sababu tunaona watu hawa wameniingizia hela tu juzi ya safari.
Hizo ni shilingi ngapi zinaingia?
Kwa kuonesha hapa, sasa hii hapa, hii hapa. By evidence.
Taja basi hata kiasi kidogo. Hiyo ni shilingi ngapi?
Siwezi kutaja kwa nikitaja hapa wanaonidai watanifuata nje dakika 0.
Au unadaiwa?
Kudaiwa ni sehemu ya maisha.
Alright.
Sio nzuri?
Okay, utanionyesha wakati tunamalizia. Lakini kama una pata nani endorsement hivi ni jambo zuri, hongera sana brother.
Unaona hii?
Hiyo ni shilingi ngapi? Taja mwenyewe. Watu wataona nadanganya. Shilingi ngapi?
Hii milioni 3.
Umescroll zilikuwa sawa, utanionyesha, tutaendelea.
Hiyo moja.
Lakini watu wanakuita we ni tapeli. Unasemaje?
Sio kweli. Tapeli wa nini? Na hii bei gani?
Milioni 10. Mkagawane na wezi.
Tarehe ngapi? Tarehe ngapi?
Hizo mnaanza kugawana na watu.
Juzi. Juzi.
Okay. We ni tapeli.
Hapana.
Watu wanasema sana we ni tapeli. Umeshawahi kusikia taarifa kama hizo?
Nimeshawahi kusikia.
Unadhani kwa nini watu wanasema we ni tapeli?
Ni watu waliamua kutengenezea propaganda nyeusi.
Okay.
Kwenye maisha ya mpira kuna aina nyingi ya uzushi sana ambao watu wameamua kutengeneza ili kuchafua watu na kuwakata spidi ambayo wako nayo. Kwa uzuri au kwa ubaya, mimi kwenye mpira nimekuja juzi tu. Sina muda mrefu kwenye mpira. Hasa watu wanapata muhao na hii spidi ambayo mimi ninayo.
Okay.
Kuna watu nimewakuta kwenye feed, nimewakuta kina Mzaramo. Mimi wakati niko shule naona kina Mzaramo, kina Pasi Milioni, kina Kisugu, ni washabiki wa Simba muda mrefu. Kina hawa, kina Sekeri hawa, kina Kibo. Wako muda mrefu. Mimi niko shule.
Ndio.
Nawaona. Nimekuja juzi, nimepiga hatua kubwa sana. Sisi tumeendelea. Kwa watu na Wanaumia na hii kasi. Walio wengi hao ambao ukiwauliza, okay, huyu unamuita tapeli kwa sababu zipi? Amekutapeli nini? Hana sababu za msingi. Go further Juma, by research, mmoja mmoja ya mtu ambaye anazungumzia mimi tapeli, kamuulize huyu Dr. Mo amekutapeli nini? Hawezi kupa majibu. Atakwambia huyu hiki alifanya kitu fulani. Kitu gani? Kwa sababu mimi sidhani kama mimi nitapeli, serikali yetu iko macho ikaniacha salama. Watu
Na ikaendelea kukupa baadhi ya kazi kwa sababu kuna taasisi mengine ya kiserikali.
Mimi nafanya kazi na taasisi za kiserikali, nafanya kazi na taasisi kubwa binafsi ambazo ni trusted companies, unanielewa? Haiwezekani ukawa tapeli ukaitwa Ikulu. Hakuna tapeli anaitwa bunge.
Unakuwa umeitwa wewe au mnaitwa kama kundi?
Na mimi ni mwenyekiti. Mimi ni mwenyekiti wa taasisi ya Sports Influencers Promotion. Call inakuja kwa nani? Kwa mwenyekiti. Dr. Mo, tunataka watu 1 2 3 4. Lete. Huwezi kuwa tapeli watu wakashindwa kufanyia vetting. Unakuwa tapeli unaitwa na muhimili wa bunge, bungeni. Maana yake ni watu kwenye mpira ni kama siasa. Watu wakiamua kutaka kupotezea kwa kudogosha au kupotezea focus, wanakuletea kitu kinaitwa propaganda nyeusi. Bahati nzuri pia mimi mwanasiasa declare.
Ah, wewe ni mwanasiasa.
Yes, kuna propaganda tatu kwenye siasa. Kuna white propaganda.
Siasa kwa kusomea.
Siasa kwa experience, sio kwa kusomea.
Kwa experience.
Mimi sijasomea politics.
Okay.
Yes, ila najiengage na masuala hayo. Kwa hiyo propaganda hii anayoitengeneza nyeusi nina malengo makubwa ya kudogosha jitihada zangu ili nivunjike moyo na watu ambao wananitrust wasiniamini.
Sasa hapo tutakuja. Jitihada. Nakumbuka ulikuwa uliposti umefiwa na mwanao na ukawa unataka michango kama kitu kama hicho, na hapo ndipo watu walikuja na hoja kwamba wewe ni tapeli. Na ulimposti mtoto ambaye watu walivyomchukua kamgugo akaonekana sijui yuko nje ya nchi huko, ulimtoa mtoto Google.
Kwanza ni kweli niliposti nimefiwa na declare hiyo nakubali, lakini sikuposti naomba michango. Hakuna post yoyote ambayo mimi ni post naomba michango.
Niliona kwenye magrupu ya Simba.
Kwa magrupu ya Simba wao ndo walianza kuchangishana, ila mimi sikusema kuchangiwa. Na hakuna mwana Simba hata mmoja mimi ambaye alinipa hela ya kuchangia kwamba nimefiwa. Hayupo.
Mbona uliposti sasa mtoto ambaye sio wa kwako?
Niliingizwa chaka na mwanamke ambaye nilikuwa na mahusiano naye.
Na nani? Kivipi?
Nilikuwa na mwanamke ambaye tuna mahusiano naye na tukawa tumeachana, akawa ameendaga India.
Ndio.
Yes, tumekaa muda mrefu. Yeah, baadaye tukawa tume contact tena, akaniambia ana ujauzito wangu.
Yaani mliwasiliana?
Yes, akaniambia ana ujauzito wangu. Kwa hiyo tukawa tunawasiliana kila wakati. Mnaendeleaje? Salama salama.
Na ujauzito kweli ulikuwa wa kwako ulivyokuwa?
Inavyoonekana haukuwa wa kwangu, ndo scenario ya kuposti mtoto. Kwa hiyo yeye alinitumia picha ya huyo mtoto kwamba ndio mtoto wangu.
Okay.
Na mimi sikukataa.
Na mtoto ulikuwa hujawahi kumuona?
Sijawahi kumuona. Kwa hiyo nikawa namtumia kuna wakati nishamtumia hela, kuna wakati nishamtumia dola 1500, nijimeki meki kamtumia kupitia Western Union zikamfikia kwa naishi Mumbai. Zaidi ya mara mbili, dola 1000, dola 1500, dola 500 anataka, kwa sababu najua na mtoto wangu. Baadaye akaniambia nimeshapata mwanaume mwingine nahitaji kuja kuishi naye Tanzania, naye kwao ni Mwanza. Kwao nikija tafikia wapi? Tafikia Mwanza. Na kweli akaja.
Kabla mtoto kufa ulikuwa na, kwa sababu mtoto ulikuwa unatumiwa kumuona, yani ulikuwa wakati
Alinitumia picha nikitaka kumuona hataki kabisa. Sasa wewe ulikataa na mimba sio na nini? Uliachana na mimi kwa huwezi kuona mtoto wako. Siku nikija ananitumia ndo zile picha hiyo.
lakini picha alikuwa anakutumia.
Na siku nikija Tanzania nitakuonesha mtoto wako. Mimi sikujali sana, kana ndio na maisha yangu. Kipindi hicho pia bado mimi na mke pia nilikuwa nishaoa. Kwa hiyo akaja Tanzania akasema nitafikia Mwanza Buhongwa. Alifika Mwanza amekaa wiki mbili akaniambia mtoto ana birthday. Anataka kuzaliwa, tumie hela. Nikamtumia 400,000 ya kufanya birthday ya mtoto. Akaenda baadaye akaniambia mtoto anaumwa, yuko amelazwa Bugando. Anaumwa, inahitajika hela shilingi ngapi? 500,000. Siku hiyo sikuwa na hela. Ikabidi nichukue laptop yangu ya Apple MacBook nikaenda kuiuza ili nipate hela ya kumtumia. Kwa hiyo nikauza 500,000 nakumbuka kwa hasara kubwa. Sababu laptop kwamba ninunue milioni 2,800,000. Nikauza kwa 500,000 ili nimtumie hela. Kwa hiyo nikamtumia kwa ajili ya kusema anafaa matibabu, mtoto anaumwa, yuko hospitali Bugando wodi namba 5. Nikasema sawa. Baadaye akaniambia mtoto afanye kafariki. Ndio mimi kupost ile picha, kumbe ameniingiza nini? Chaka. Kwa hiyo sasa huyu mtu ananiambia mimi tapeli, tapeli wangu uko wapi hapa?
Msibani ulienda.
Msibani ni kwenda, lakini sikubahatika kuona huo mwili.
Imefika ilikuwa saa 4 hivi na nusu nakumbuka, akaniambia subiri saa 7 utaenda msikitini, ndio sehemu ambako wanaosha mwili, baadaye mtaenda kuzika. Nimeenda msikitini nikakuta kweli kuna watu wako pale baada ya swala ya dhuhuri wakasema kuna msiba upo tutakwenda kuzika, lakini hata kaburi ilivyoonekana halikuonekana ni kaburi la mtoto, kwa sababu kaburi la mtoto huwa halizidi urefu kiasi hicho. Kwa maana yake niliingizwa chaka, Sikumuona.
Ulimuona mtoto wako? Sasa suala la adhuri pale na maanake mtoto yupo mochwari, sio? Yaani wewe uliona nini?
Yaani pale bado unajua msikitini wanasalia mwili ambao upo ndani ya jeneza. Unakuwa umefungwa kwenye sanda pamoja na mkeka, alafu unakuwa umewekwa kwenye jeneza.
Sanda ulikuwa unaona?
Umeelewa? Sasa subiri kwa tunafika pale ndio mwili umetoka Bugando. Lakini kwa utafiti wa haraka haraka aliyekufa pale sio mtoto.
Mwili uliuona?
Mwili sikuuona, lakini umri aliyekufa pale sio mtoto. Kwa maana yake alikuwa ni mtu mzima tu kama miaka 10 na kitu.
Kama miaka mingapi aliyekufa? Ambaye alikuwa anahusiana vipi na yule mwanamke?
Hakuwa na mahusiano yoyote isipokuwa yeye mwanamke labda alijua mazingira haya, yeye mimi kutake advantage ya kunidanganya ili aweze kutimiza azima yake. Kwa sababu hata kipindi anaishi Mwanza nishawahi kumwambia zaidi ya mara tatu, nikutumie nauli uje Dar es Salaam nimuone mtoto. Nikamtumia nauli mara mbili na hakuja.
Tunaweza kukubaliana kwamba kwenye hiyo scenario wewe ulikuwa ni mtu wa ajabu sana kutokana na mambo yalivyokuwa, kwa sababu uliposti mtoto sio wako, watu wakawa na changa kwenye msiba mtoto sio wako, na bado ukaenda ukaona aliyefariki ni mtu mkubwa sio mtoto, na ukuona mwili, na bado ukurudi mtandaoni kuomba radhi, kuambia jamani ilikuwa hivi na hivi.
Nilirudi mtandaoni kuelezea uhalisia ulivyokuwepo. Na baada, sio kwa mazito, baada ya kuonekana nimeingiza chaka, nilirudi kuelezea scenario hiyo na nikaelezea kilichotokea na nikafanya interview mbili nakumbuka, na press moja nilifanya press moja pale Magomeni nikaelezea scenario.
Baada ya mambo kuwa mazito. Ndio. Ndio.
Lakini kwa baya wangu, kwa sababu nishakwambia mpira una katika kila jambo unalofanya kuna watu wanakutizama katika negative way. Wabaya wangu walishikilia bango. Na hao wabaya wangu na ni wadui zangu hapo, wao tunashindania namba tu, kila mmoja anataka kuwa namba moja.
Unawajua wabaya wako? Kuna ambao unawajua kabisa.
Nafahamu, asiwezi kuwataja hapa kwa sababu ya sababu zilizo nje ya uwezo wangu, lakini kiukweli wapo ambao huwa na wengi ni wa Simba.
Na kina nani? Okay. Mko nao Simba pale ba.
Na bahati nzuri mimi washindani wangu wengi sio wa Yanga, ni wa Simba, kwa sababu watu wengi wanahisi hii nafasi ambayo nayo kwenye Simba nitapata manufaa makubwa kuliko wao.
Ni wa Simba.
Kumbe sio. Kumbuka mimi ndo shabiki wa kwanza wa Simba ambaye niliweza kushawishi uongozi uliopita kututhamini influencers wa Simba. Mimi ndo shabiki wa kwanza kushawishi bodi, mwenyekiti wa bodi wa kipindi hicho akae na sisi wa mashabiki wana influence mtandaoni ili tuisaidie klabu yetu kwa engo yoyote ile inapokuwa imepiteleza au inapokuwa na mafanikio. Mimi hapa hajaifanya mtu yoyote, na bodi karidhia, tukaitwa, tukakaa, tukazungumza mikakati.
Hivi nisaidie kabla tukiwa tunaendelea. Kuna hawa influencers ambao wako Yanga, wako Simba. Viongozi huwa wanawapa pesa kwa sababu wanasafiri, wako mbele kwenye matukio makubwa ya club, wanaweza wakaitisha press, huwa mnapata chochote kitu?
Hapana, kwa upande wa Simba huwa hatupataki, ila kwa upande wa Yanga kuna namna, kuna wakati fulani huwa wanapewaga hela. Kwa mfano huwa wanasaidiwa kwa safari, baadhi yao, sio wote, ni baadhi, na sio safari zote.
Okay. Yeah.
Kuna safari wanasaidiwa na viongozi wao, kuna safari wanakwenda wao kama wao.
Wow.
Lakini kwa Simba swala la kusaidiwa na viongozi kwamba kuna hela ipo kwa ajili ya kusaidia influencers hakuna.
Hakuna.
Ni sisi mapenzi yetu.
Na mnatamani muwe mnapata.
Yaani hiyo nafuu tunatamani iwepo kwa sababu unapopewa nafuu labda ya safari na kiongozi, maana yake wewe bajeti yako utakava kwenye kula na kulala. Kwenye safari anakuwa amekusaidia. Inakurahisishia. Kama ulikuwa unatakiwa usafiri mechi 12 au mechi 5 za ligi kuu, basi utasafiri mechi zote za ligi kuu kwa sababu kuna nguvu kidogo umefanyaje, umeipata. Ingawa hatushauri iwe sana. Yaani kwa nafasi ambapo anaona anaweza akasupport. Sasa mimi najua kazi kubwa ya shabiki ni kuisaidia klabu yake, kuisupport inapokwenda, kutoa viingilio uwanjani, kununua jezi za klabu ili Simba, ili klabu yako ielevate mapato, si ndio? Lakini inapotokea kuna kiongozi ana nafasi hiyo ya kuwapa support hawa wanaosafiri kundi la influencer, whether kwa safari moja au mbili, sio mbaya kufanya hivyo.
Sio mbaya.
Na sisi tunapokea.
Unakumbuka press mlifanya mkimsema mwekezaji Mo Dewji, unaikumbuka?
Yes, naikumbuka.
Mlilipwa kiasi gani?
Mimi sikulipwa na yoyote. Unajua bahati nzuri mimi ni mtu ambaye mimi na hela zangu binafsi nafanya. Bahati nzuri kuwasikia watu wengi sana huwa nikipost kitu, fanya hela, fanya kazi, tafuta kazi ya kufanya.
Lakini ile press watu walilipwa hata kama hukulipwa.
Sikia sasa Juma, watu wengi nikiposti kitu mtandao nasikia tafuta kazi ya kufanya. Sasa mimi ni mabalozi wa kampuni karibia 7. Hiyo si ndio kazi nafanya? Unataka nitafute kazi gani? Kama nauza miamala si unaiona? Na sio hiyo tu, kuna miamala mingi hapa ambayo juzi tu zimeingia. Sasa nijiulize swali, unataka nitafute kazi gani ya kufanya? Press conference ile mimi nilihudumia mimi kila kitu.
Ah, wewe ulihudumia kila kitu kwenye ile press conference.
Press conference mimi kwa pesa yangu mfukoni.
Kwa pesa zako mfukoni. Iligharimu kiasi gani?
Kama milioni 12.
Ulitumia milioni 12 kwa ajili ya press conference.
Kwa sababu ilikuwa kuna live, kunakuwa kuna live za TV 8 pale, live na kuna live. Na ni press conference ambayo ilikuwa vyombo vya
Bwana, hebu subiri. Mbona kama unanidanganya? Milioni 12
Na kudanganya kwa kipi?
pesa zako mfukoni za kuwa influencer.
Mimi nimekwambia ni influencer ambaye na influence kubwa mitandaoni na influence kubwa kwenye jamii.
Kwa hiyo kila mmoja pale ulimlipa kiasi gani? Ukiachana na streaming ilikuwa inafanyika TV na nini, lakini wenzio walikuwa wanaongea, walikuwepo kwenye press, maanake walipata posho kidogo, nauli.
Sio swala la kulipwa.
Ah, okay.
Sisi tumezungumzia gharama za press. Gharama za press ili consume milioni 12, of which live streaming wewe unajua huko kwenye media muda mrefu, afu wewe ni mkongwe nani Juma, unajua live stream zinavyokuwa, lakini media zilikuwa pale vyombo 118. Vyombo 118 ndo press ya kwanza ilivunja rekodi ya mashabiki tangu nchi iumbwe. Vyombo 118 unafikiri ni kiasi gani? Lakini eneo la venue la press, venue la press pale ni milioni 1,200,000. Hiyo ni venue tu ya press.
Siku moja kabla mlionekana kwa Jayrutty na watu walikuja kusema kwamba ile press conference mlidhaminiwa na Jayrutty.
Hapana, wanamzingishia baba wa watu. Kwa Jayrutty tulikuwa na swala lingine tofauti kabisa la namna gani ambavyo tutapromote jezi zake za msimu huu unaokuja. It was business discussion ambayo ilikuwa na hiyo presentation ya proposal ambayo niliandika mimi na namna gani ambavyo tunaweza tukaipush Jayrutty brand pamoja na jezi za Simba kwenda sokoni kwa ukubwa na wanasimba wengi kanunua jezi. Haikuhusiana kabisa na press. Na hiyo press haihusiani na Jayrutty wala haihusiani na Mangungu wala na mtu yoyote. Ni press ambayo mimi binafsi nilikaa nikaona shida ya Simba iko wapi, ndio maana nikatoka na press ile. Lakini mimi nimeshafanya press kwa ajili ya kumzungumzia mwenyekiti wangu Mangungu zaidi ya 3. Wewe unakumbuka? Mbona hawajasema ni malipo na nani? Press ya kumzungumzia huyu mwingine wa pili wanasema nimelipwa. Kwa nini? Sisi mashabiki hata tunapokuja kwenye media hatutumwi na mtu, labda kuna wengine huwa wanatuma na ajenda zao, lakini mimi kama mimi nikiamua kufanya jambo huwa nafanya mimi mwenyewe.
Kwa nini baada ya press conference tena mlikaa mkaanza kujirekodi kuomba radhi, kumuomba Mo tena, mmetoka kumsema mkarudi tena, nini kilitokea?
Unajua press ilivyopokelewa kuna two things involved. Kuna watu walipokea positively na kuna watu walipokea negatively. Sio, unaelewa vizuri? Kwa kibinadamu sisi kama binadamu tulikaa tukaona kwa sababu tumeongea mengine ambao labda ameyakwaza watu wengine kwa namna nyingine, basi tuombe radhi, ndio tukaomba radhi.
Mlipigiwa simu na mtu yoyote?
Simu ni kawaida sana kupigiwa.
Aliyewapigia ni nani?
Siwezi kumzungumza hapa alinipigia, lakini tulipigiwa simu nyingi, lakini hata kwa viongozi ndio, lakini pia tukaomba, tukaamua kibusara tu tuweze kuomba radhi ili Simba iweze kufika maeneo ambayo inahusika, kwa sababu lengo lilikuwa ni kujenga.
Kutoka kwa viongozi pia. Tunakubaliana mlikosa, na wewe ukiwemo, mlikosa msimamo.
Kwani lengo lilikuwa ni nini?
Kwa sababu press ya kwanza ikisema hivi afu baadaye mkaomba radhi, manake mnatengua mlichokisema pale kwamba akikuwa sawa sawa, ni kukosa msimamo.
Lengo la press conference ilikuwa ni kufikisha ujumbe ambao sisi tunao. Unajua,
Ambapo baadaye unakuja kutengua ule ujumbe wako. Yaani mfano kama mimi sasa hivi niseme hapa mimi Dr. Mo simkubali, alafu baada ya kesho yake narudi nasema hapana Dr. Mo nisamee bwana kama tulisema hivi na hivi. Manake lengo la mimi kufikisha ule ujumbe na utengua tena mimi.
yani iko hivyo kaka Juma. Kwa waliosoma fasihi, fasihi simulizi na fasihi andishi.
Ndio.
Bahati nzuri mimi form 4 nimefaulu vizuri sana, nilikuwa na B ya Kiswahili japo sikuwa mwana Kiswahili, mwana arts, nilikuwa mwana science. Advanced level nimesoma pale Makongo PCB, physics, chemistry na biology. Kwa sisi ambao tumesoma fasihi andishi, kuna njia nyingi za kufikisha ujumbe. Ujumbe wako umeshaenda kwa jamii, hauwezi kufutika.
Okay.
Watu walishausikia tayari.
Na ndio ilikuwa lengo. Lengo ni kuijenga Simba kwenye misingi ambayo kila mmoja ataiona Simba yetu imepiga hatua. Unajua hata kelele zetu sisi ndio ambazo zilisaidia hata haya maboresho unayoyaona. Yaani watu wasifikiri tu viongozi wadhamini tu ambao tunao matajiri wanafanya vitu tu wenyewe. Wakati mwingine pressure ambayo sisi tunaipeleka kwenye bodi kwa wawekezaji inawezekana ndio ikawa sababu ya Simba leo kuchukua makombe mawili ya FA ya Muungano na kuishia nafasi ya pili ya kombe la ligi Tanzania, na inawezekana pesi bila tungechukua ubingwa. Hiyo kwa inawezekana kelele zetu zimesababisha watu wengi wafanye wawe na commitment kwenye maeneo yao ya kazi. Labda kama kuna sehemu palilega akaze, kama kuna sehemu alikuwa anazembea aweze ajue kuna watu watanipigia kelele.
Sahi.
Kwa hiyo zilikuwa ni kelele, sio negative, sio za negative perception. Zilikuwa ni kelele ambazo za kuijenga Simba.
All right.
Kwa sababu tulizungumzia madhaifu tulionayo, why tunaferi misimu minne na nini cha kufanya hii msimu ujao tufanikiwe.
Yeah.
Na wao yes, ukaona dirisha dogo limefanyika usajili mkubwa wa kina Libasse Gueye, Anset Yaura, kina Chama. Leo Simba kila mtu anaisifia ni kwa sababu ya kelele. Kumbuka kelele huwa zinamkumbusha mtu kutekeleza majukumu yao, na ndio maana sisi kwa mfano wakazi wa Sinza wiki mbili nyuma tulikuwa hatuna maji pale. Tulipiga kelele kwa waziri, alikuja Juma Aweso, maana yake tusingepiga kelele asingejua kama maji hakuna.
All right.
Si unaelewa? Leo maji yanatoka naoga asubuhi, mchana, jioni.
Unamkubali Mo Dewji ama haumkubali?
Mimi namkubali Mo Dewji. Unajua mimi watu wajue, mimi si kwamba namchukia Mohamed Dewji Mo. Mimi nampenda sana Mohamed Dewji Mo sana. Na ni miongoni mwa watu ambao nimemtetea sana Mohamed Dewji Mo sana. Nimefanya press nyingi sana za kumtetea Mo. Mimi hapa Dr. Mo. Na hata siku alikokuwa anazaliwa, siku yake ya kuzaliwa, mimi ndo shabiki ambaye nilitengeneza picha yake. Nikaenda naye uwanjani pale KMC nikaandika happy birthday Mo Dewji, tajiri wana Simba tunakubali. Mimi hapa Dr. Mo, kaangalie kwenye Hansard pale KMC nikaenda naye. Naona wana Simba wengi wakaomba picha, wakaomba ile bango langu la picha kupiga nao picha. Na hiyo picha mpaka leo iko ukutani mwangu ndani. Hakuna sehemu ya kumsema Mohamed Dewji Mo vibaya wala kumtukana.
Kwa hiyo na hili linalosema kwamba kuna upande wa kina Mangungu hawamkubali Mo na Mo yuko upande mwingine. Wewe kama shabiki wa Simba na ukweli na ama unazungumza kitu gani kuhusiana na hili?
Hapana, mimi nachojua kwanza, mimi sina upande. Na mimi niko Simba. Mimi naifagilia Simba, naisupport Simba na ni mwanachama hai wa Simba ambaye nahudhuria mkutano mkuu halali wa klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi niko na Simba, siko na upande. Na kuna watu wameamua kuja na huo mtazamo. Kuna mtu yuko upande wa Mohamed Dewji Mo, kuna mtu yuko upande wa huyu. Hao ni watu wengine ambao hawajui nini maana ya timu. Timu maana yake ili iweze kufanikiwa ina collective factor nyingi nyingi. Kuna mikono mingi ya watu, Juma amemshika huyu, amemshika huyu, ndio timu inafaje? Inaweza kufanikiwa. Nguvu ya Mohamed Dewji Mo kuwepo pale, Jayrutty kuwepo pale, mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu ambaye ndio mwenyekiti bora kuliko viti wote Tanzania tangu mpira uumbwe. Sijawahi kuona mwenyekiti kama Mangungu. Aweke nguvu zake, wajumbe wa bodi waweke nguvu zake, wakishika Simba kuwa pamoja, kila mmoja akaweka idea yake, mchango wake wa mawazo na mchango wake wa kipesa, ndio Simba inafanikiwa.
Simba inaweza kaenda bila Mo.
Simba
ikaendelea vizuri na kufanikiwa bila Mo Dewji.
Inaweza pia ikafanikiwa bila Mo Dewji. Kwa sababu Mo Dewji ni mwekezaji wetu, sio umeelewa, ambaye amekuja kwa asilimia 49 ya uwekezaji. Kama yeye akiwa hayupo, Simba haiwezi kufanikiwa? Itafanikiwa.
Nani akitoka Simba, Simba inaweza kayumba?
Kwanza wawekezaji ambao wanaweka hela Akiwepo Mo Dewji akitoka Simba, Simba inaweza kayumba kwa namna moja au nyingine, lakini pia Jayrutty akitoka Simba, Simba inaweza ikayumba kwa moja nyingine, lakini pia mwenyekiti Mangungu ni mbeba maono, naye akitoka Simba inaweza kasheki kwa namna moja au nyingine.
ambao akiwemo na Mo.
Lakini sio kwamba watu hawa hakuna watu wengine ambao wana uwezo wa kuhudumia Simba zaidi yao, hapana. Wanaweza wakaondoka wakaja watu wengine wakubwa na zaidi yao na ni wana Simba wakahudumia Simba na ikafikia malengo yao. Uwepo wao ndani ya Simba leo ndio unatupa thamani hii ambayo tunaiona.
Huu mwaka Simba umechukua ubingwa kidogo, mnarudi sasa. Unafikiri nani ama mchango mkubwa umeletwa na kina nani?
Simba kufanikiwa kumeletwa mchango na watu wengi, hasa viongozi wetu wote, kuanzia mwenyekiti Mangungu. Unajua mwenyekiti Mangungu anafanya kazi kubwa sana, kaipigania Simba mpaka hapa ilipo. Hata hii mifumo naona Simba leo inafanikiwa ni juhudi za mwenyekiti Mangungu. Namheshimu sana na nimpongeze kwa jitihada zake kubwa za kutunganisha wanachama, za kuipambania klabu mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, na hatimaye kuchukua taji. Ndio mwenyekiti amefanikiwa zaidi sana. Lakini pili, Mohamed Dewji Mo, mchango wake ndani ya klabu ya Simba, pesa anazotoa za usajili, Fedha za uendeshaji zimekuwa ni chachu za kuisaidia Simba kufika hapa. Lakini tatu, Jayrutty baada ya kupewa kandarasi ya miaka 5 na klabu ya Simba, pesa zake za mwaka mmoja na mchango wake mkubwa ameuonesha, kila mwezi anatoa zaidi ya milioni 840 kuihudumia klabu ya Simba. Nao imekuwa ni chachu kubwa ya Simba kufikia mafanikio haya. Unaona Jayrutty ametoa mabasi magari 4 kwa wachezaji wa klabu ya Simba kuwapa motisha kina Libasili, kina Anset Yaula hawa, ametoa kwa Mamadou Kasali na Ismail Traore ili na Inos Jospin Lioma ili kuwapa motisha. Lakini amekuwa akitoa ahadi ya shilingi milioni 5 mpaka milioni 10 kwa mechi hizi kubwa kubwa kama motisha wa wachezaji, na tumepata matokeo. Jayrutty na Simba pia amekuwa ni mchango mkubwa. Lakini wa kingine ni mwenyekiti wa bodi Magoli na kamati yake ya mashindano ambayo inaongozwa na Swedi Nkwabi. Wamefanya kazi kubwa sana Nkwabi. Nkwabi ni mzoefu kwenye masuala ya kamati za mashindano, kwenye masuala ya mpira wa Tanzania, jiografia nchi anaijua, vilabu anavijua, falsafa ya Simba na Yanga anaijua. Amekuwa ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana na ametusaidia kupata matokeo mengi sana ndani ya uwanja kwa kazi kubwa ambayo amefanya yeye Nkwabi na kwa kushirikiana na mwenyekiti wa bodi ambaye ni Crescentius Magori. Hawa miamba mimi nawaheshimu sana na wa respect, wamefanya kazi kubwa mpaka leo Simba wanachukua mafanikio. Kingine ni mwanadada shupavu CEO Zubeda, naye pia amekuwa ni muhimili mkubwa wa klabu yetu kufanikiwa. Ukimuona kama mwanadada kama vile afanya kazi, lakini ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana behind the scene.
Na nani hakupendi Simba ambaye unahisi kabisa mtu fulani huwa hakukubali? Kiongozi gani ambaye unaamini kabisa mimi kiongozi fulani hanikubali na hata siwezi kuenda kumsalimia, nikienda pale hawezi kunipokea vizuri? Nani?
Mimi viongozi wote wa Simba wananipenda. Mimi Magoli ananipenda, Nkwabi ananipenda. Na mimi ndio mshabiki wa kwanza Magoli wakati anachaguliwa kuwa mwenyekiti wa bodi na Mohamed Dewji Mo, nikampigia simu Magoli, nikamwambia mwenyekiti, nakupongeza kwa kuteuliwa na mwekezaji kuwa mwenyekiti wa bodi. Mimi kama Dr. Mo na wanachama wengine wa Simba tunakupenda na tunakupa ushirikiano mkubwa.
Kwa sababu umeshajibu, umesema nakupenda. Umewahi kupelekwa polisi eh? Na nani?
Yes. Sitaki kutaja jina nani, lakini nishakupeleka polisi.
Ulishtakiwa na nani?
Bahati mbaya zaidi kuna restriction za mimi kuzungumzia hao maswala ya polisi na kushtakiwa. Ndio maana nashindwa.
Ulishtakiwa na nani? Then tuacha kesi na mambo yalivyokwenda, tuachane nayo, iko kwenye mamlaka ya polisi. Wewe nani alikushtaki?
Mimi nimeshtakiwa kweli, lakini sasa nashindwa kulizungumzia sababu ya misingi ambayo nimewekewa kwamba sitaki kuzungumzia kokote.
Na nani? Aliyekushtaki hatutazungumzia. Na mimi swali langu la pili alitotokana na huko.
Ndio.
Aliyekushtaki ni nani polisi?
Mimi polisi nimeshtakiwa zaidi ya mara tatu.
Na nani ya kwanza ulishtakiwa na nani?
Ya kwanza ilikuwa ni kiongozi aliyepita, aliyewahi kuwa mwenyekiti wa bodi.
Ambaye ni nani? Ambaye ni nani?
Alikuwa, si unafahamu aliyewahi kuwa mwenyekiti wa bodi.
Mo Dewji.
Na wa pili nilishtakiwa tena na kiongozi wa Simba, na juzi hapa nimeshtakiwa na
Ambaye wa pili nani alikushtaki kiongozi wa Simba yupi?
aisha kuwa mjumbe wa bodi wa klabu ya Simba.
Ambaye ni nani? Wajumbe ni wengi.
Na wa mwisho amenishtaki
Dokta, wajumbe ni wengi kama ambavyo tulisema.
Sasa kaka Juma, wa kwanza hakuwa Mo.
Tumesema wa kwanza alikuwa Mo, wa pili ni mjumbe gani?
Mimi sijataja Mo.
Mo amewahi kuwa mjumbe amewahi kuwa mwenyekiti wa bodi.
Sijazungumzia Mo, nimezungumzia aliyewahi kuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba amenishtaki.
Salim, try again.
Wewe ndio umesema. Ila anazungumzia wa pili, wa tatu na wa mwisho ni huyu ambaye alikuwa ashawahi kuwa bosi wa klabu ya Simba. Hao ndio ambao wamesha kunishtaki.
Bosi wa klabu ya Simba kwenye maeneo gani? Bosi wa klabu ya Simba kwa maana ya mwekezaji.
Yaani mimi sijazungumzia mwekezaji, nimezungumzia aliyewahi kuwa mwekezaji wa klabu ya Simba. Kwa hao ndio wamenishtaki kwa sababu jambo lililopo mimi nimepewa restriction kuzungumzia mambo.
All right, basi. Na kesi bado iko huko.
Yes, ndio maana yes, kwa sababu bado kesi inaendelea. Kwa in anyhow nikizungumzia mambo naweza kaleta shida tena.
Ah, bado okay. Isije, all right. Nilitaka tu waliokushtaki. Kwa nini mlienda kunya Jangwani?
Sisi hatukwenda Jangwani. Tulikwenda kuchimba dawa. Tulikwenda kuchimba dawa.
Kuchimba dawa ni kufanyaje?
Yanga wamekuwa na mafanikio ya muda mrefu sana. Mafanikio ya miaka 5 kuchukua NBC Premier League sio mchezo. Kwanza nawapongeza watani wangu, wamekuwa na mafanikio makubwa kipindi cha miaka 5, wamechukua ubingwa wa NBC Premier League. Lakini pili, wametufunga mara 6 mfululizo ndani ya kipindi cha miaka 5. Sio jambo dogo unajua. Ni mwaka huu pekee ambao tumewafunga mara hii kwenye muungano, tukachukua kombe mbele yao na tukatoa nao draw 2 kwenye ligi kuu. Lakini mara zote before hapo wametufunga mara 6 mfululizo Yanga Africa. Kwa ni hatua kubwa, tuwapongeze. Kwa sisi tulikwenda kujua hawa Yanga uti wao wa mgongo wa mafanikio ni upi? Tukasikia inasemekana kwamba hawa ni wataalamu wa dawa. Kwa sisi tulikwenda Jangwani kwenda kuchimba dawa yao ya mafanikio.
Kwa wakati semaji anasema kachimbeni dawa, dawa ilikuwa ndo hiyo. Tukaenda tukaichimba na kweli tumeipata dawa yao, na sisi tutakwenda kuitumia msimu ujao. Msimu ujao Yanga atafungwa nje ndani mechi zote.
Ndio mchafue mazingira ya wenzenu.
Na tutachukua ubingwa.
Mmechafua sana Jangwani.
Sisi hatujachafua mazingira brother, tumepita barabarani.
Mbona mlirushana mawe na nini?
Au walierusha mawe ni mashabiki wa Yanga ambao hawajui maana utani wa jadi.
Ungwana gani huko?
Kwa sababu hata wao mara zote hizi mara nne wamekuwa wakipita makao makuu ya Simba pale Msimbazi Kariakoo, wakitudogosha, kutufanyia dharau, hakuna aliyepiga hata kibao. Ila wao wameshindwa kuwa wavumilivu. Wakati tunakwenda kuitafuta dawa ya mafanikio ya kwa Yanga ili tuichimbe tuondoke nayo, wao wakaamua kuchukua mawe na kuturushia. Hapo ndipo shida ilipotokea, lakini baadaye kwa sababu askari walikuwa pale wengi wakarescue situation na ikawa imeishia hapo na tukapita salama.
Ukiachana na kuishangilia Simba kama mchango wako, mchango wako mwingine Simba ni upi kama shabiki?
Kama shabiki kwanza nalipia kadi ya wanachama, nimelipia mpaka mwaka 2027. Lakini pili, mwaka kesho, maana yake ni mchango mkubwa.
Umelipia mpaka 2027.
Lakini pili, mimi nanunua jezi za klabu ya Simba. Kwa msimu huwa nanunua jezi 30. Yaani kila mechi ya Simba huwa nanunua jezi mpya. Maana yake ni mchango wangu mkubwa wa mapato kwa klabu ya Simba.
Bwana, hivyo vitu unavyoviongea unaongea vitu vya ukweli ama unatudanganya kwenye podcast?
Sasa siwezi kuja hapa kwenye media nikadanganya.
Kwa kila
Kila mechi ya Simba mimi huwa nanunua jezi mpya ya Simba, ambao kwa mechi 30 za ligi kuu navaga jezi 30. Sio, umeelewa? Mimi kwangu kuna makabati ya jezi. Na hii sitani, kila mechi mpya kwenye klabu ya Simba ishike jezi yangu itakuwa ni mpya. Huo ndio mchango wangu wa tatu wa klabu ya Simba. Mchango wangu wa nne wa klabu ya Simba ni kuisemea vizuri klabu yangu kama ambavyo wanafanya. Sio, umeelewa? Mchango wangu wa tano ni kuingia uwanjani kwa kiingilio kwa pesa yangu. Mimi silipiwa kiingilio. Mimi nakaga VIP, ndo maisha yangu yote VIP B. Kwa mechi zote 30 za ligi kuu huwa naingia kwa kutumia pesa yangu, iwe ni mikoani, iwe ni Dar es Salaam, iwe ni nje ya nchi, kwenye CAF Champions League huwa nakwenda. Huo ndo mchango wangu mwingine. Na mchango wangu wa sita ni kushiriki vikao endelevu vya klabu kwa ngazi ya tawi ambao vinakuwa vina malengo.
Wewe mwanachama wa tawi gani?
Mimi machama wa Simba VIPA.
Mwenyekiti wenu nani?
Mwenyekiti wetu ni Gabozi Gamba.
Okay.
Ndo mwenyekiti. Katibu wetu ni Suma na liko pale Magomeni. Na mimi ni mwanachama.
Nasikia unakaa Sinza.
Mimi nakaa Sinza, kuna eneo expensive kabisa.
Na expensive ni eneo gani?
Si Sinza.
Sinza gani?
Sinza patikani.
Ndio expensive.
Mimi nalipia kodi 600,000 kwa mwezi. Kwa mwaka, kwa miezi 6 nalipia milioni 3. Kwa mwaka na milioni 6.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Cawabe Media, kumradhi tuna ofisi nyingi. Cawabe Media, lakini pia mimi ukinifuatilia kupitia Instagram yangu, Facebook pamoja na X natumia Juma Ayo. Niko na Dr. Mo hapa. Na ukiachana na kuwa influencer, kazi gani nyingine? Kwa sababu kuinfluence ni ya kimkataba tu. Wengine tunafanya, hata sisi ni influencers, unafanya kwa miezi mitatu, mwaka, mkataba wako unaisha. Kazi yako rasmi unayofanya mjini ni kazi gani?
Mimi nafanya biashara. Ninafanya biashara ya nguo, nafanya biashara ya mazao, na import mazao kutoka Gairo, kutoka Songea, kutoka Kigoma, kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam, na nauza soko la Tandika Manzese. Na hivi karibuni nitakuja na brand yangu ya Dr. Mo Super Sembe, Dr. Mo Rice, na nitakuja na products zije zaidi ya 3 ambazo tutazilaunch mwezi wa 8 tarehe 20. Lakini pia nina mashine nimefunga ambazo nimepewa kwa msaada wa SIDO, wamenipa mashine zaidi ya 4, shirika la SIDO. Ziko hapo Goba nimezifunga na nitazizindua kwa sherehe kubwa tu zinakuja. Mimi ni biashara mazao, ndio biashara ambayo naijua sana, ambayo inaniweka mjini, lakini pia kuna vitu vingi nafanya. Nina academy ya wachezaji ya watoto wadogo, lakini pia mimi ni wakala wa baadhi ya wachezaji, lakini sio official wa FIFA, ni wakala mdogo mdogo.
Basi wewe sio wakala, kama hujawa official wewe sio wakala.
Basi ni dalali wa wachezaji mdogo mdogo. Niite hivyo.
Dalali wa wachezaji.
Mdogo mdogo ambaye anajitafuta, lakini na so far mpaka dakika na wachezaji 12 ambao nawasimamia mimi kwa nguvu zangu. Kwa hiyo kwa hapa mjini shughuli zinazoniweka mimi na import mazao na nauza sana. Naweza kauza kwa mwezi, naweza kauza karibia tani 160 kwa mwezi mmoja. Huo ndio ukweli. Ukienda Manzese madalali wengi wa mahindi wananijua. Ukienda Tandika sokoni, everybody knows me. Ndio biashara ambayo mimi nikikaa, ndio maana mtu akiona nikipanda ndege kwenda Mwanza, mimi saizi safari za kwenda Mwanza na kurudi mimi situmii basi, natumia ndege. Mtu ukipanda ndege umelipia pale ya Tanzania. Lakini Huyu vipi hela anatoa wapi? Ni kwa sababu nafanya biashara ambazo watu wengi, unajua watu wengi wanatamani kuona biashara wanazozifanya. Yaani wanatamani kuona Juma na duka limekaa pale la nguo la viatu inajulikana. Sio kila mmoja anataka hiyo, lakini kwa sababu watu wanataka hivyo ndio mwezi wa 8 nafanya special launch. Kwa hiyo kuna product kama 4 3 nazisajili na namalizia process SIDO pamoja na mamlaka za usajili ili ziingie sokoni kama official product ambazo zinatambuliwa na mamlaka.
Bado mashabiki wengi wananunua sana jezi fake na vifaa fake vya club hapa Tanzania. Na ninyi ndio mashabiki wenyewe. Hii kama mnaiumiza sana club.
Hilo lipo na nilikuja kumwambia pia Jeruti, nishawahi kumwambia zaidi ya mara mbili na nishukuru Jeruti Legacy ya Joseph amekuwa ni mwekezaji wa kwanza. Kwanza Jeruti amekuwa ni mwekezaji wa kwanza kuwathamini mashabiki wa Simba kwa kuwaletea kitu ambacho ni international brand. Lakini pili, Jeruti amekuwa ni mwekezaji wa kwanza wa klabu ya Simba kuwaheshimisha influencers. Siku ya parade
Tunawasaidiaje mashabiki ili waweze kununua vitu original vya club kuichangia club?
kuna kampeni nilikuja nayo ya kukataa jezi fake kwa ajili ya na kununua jezi original kwa maendeleo ya klabu yako. Hii kampeni nikawaomba mashabiki wa klabu ya Simba wote wale influencer, tutazunguka mikoa yote Tanzania bara, tutawaambia mashabiki wetu kwenye matawi yote faida za kununua jezi original na kukataa jezi fake ili klabu yetu ipate maendeleo. Ni kampeni ambayo inatakiwa kuwa endelevu ili Watanzania waweze kufikiwa kwa wingi habari hizi, ili kila mmoja wapo aweze kujua umuhimu kwamba nikinunua jezi fake klabu yangu haiwezi kumsajili Libasse, haiwezi kumlipa mshahara Chama. Ila nikinunua jezi original klabu yangu itamsajili Chama, itamlipa mshahara Chama, itampa mshahara Libasse, tutapata magoli, tutawafunga Yanga, atanunua jezi original. Kwa hiyo itakuwa ni kampeni endelevu ambayo tutaifanya kwenye mitandao ya kijamii yetu, Facebook, Instagram na TikTok, lakini pia mtaa kwa mtaa, lakini pia mkoa kwa mkoa, ili kukutana na makundi ya watu wengi. Unajua bahati nzuri Watanzania wengi ambao wako peripherals, yani wako mbali na mjini, wengi hawajui elimu ya kuitambua bidhaa original na bidhaa fake. Sisi tupo influencers, ni kundi kubwa ambalo tunapatiwa mtandaoni. Ndio kazi yetu hiyo, ndima yetu ya kumsaidia mwekezaji kuambia Watanzania bidhaa original ni hii na fake inakuwa hivi. Kwa tuache hii tununue hii, ili hawa wanaotengeneza bidhaa fake namba ikipungua ya uhitaji, demand ikiwa ndogo, maana yake hawawezi kuproduce, hawawezi kuzalisha, na hatimaye tutaongeza mapato kwa mwekezaji na atanufaika na uwekezaji wake.
Wakati gani umewahi kuongea kitu cha kijinga ambacho hata wewe baadaye ulipokaa ukasema kile nilichokisema ni cha ovyo, na kilikuwa ni kitu gani?
Najutia sana. Kuna wakati nishawahi kumwataki mwenyekiti wangu Mangungu. Nilimwataki kwa kutokujua umuhimu wake au kwa kutokujua au kwa sababu ya mihemko. Kuna wakati nilikaa najutia, da, hivi kwa nini nilifanya vile? Ndio wakati ambako niliongea kitu cha kijinga ambacho sijawahi kukiongea hicho kwenye maisha yangu. Lakini kuna wakati nilimwataki kiongozi mmoja ambaye TFF, jambo ambalo lilipelekea mimi nikafungiwa na nikapigwa faini ya milioni 5 kama unakumbuka. Nililipa. Kwa hiyo nilijutia sana. Yaani kwa nini nimefanya vile? Yaani nikaa nikaanza kujifuatia, ni mimi huyu au nimelogwa? Si una, yani nikaanza kujutia, hivi ni mimi nimeongea hivi au nimelogwa? Mpaka mama yangu anipiga simu, mwanangu utakuwa umelogwa. Kafanye dua mwanangu, kwa sababu unaweza mtu akakutengenezea zongo ukajikuta umeongea kitu ambacho hukutarajia ukizungumza. Nilijutia sana. Ndio kitu pekee, ndio kipindi cha pekee ambako nimewahi kuongea kitu cha ajabu nikaja kukijutia na kujishangaa.
Shabiki gani wa Simba umkubali na ingelikuwa iko ndani ya uwezo wako wewe usingeweza kumruhusu awe mbele kwenye kazi za Simba?
Bahati nzuri mimi nawakubali mashabiki wote, ila kuna shabiki wa Simba anaitwa Mchome ambaye sisi tumefanya utafiti, sio shabiki wa Simba, isipokuwa anatumia jezi ya Simba kuichafua Simba. Mimi ningekuwa na mamlaka ya kwangu mimi binafsi nisingekubali awe mbele kwa mambo ya Simba na wala asingevaa jezi ya Simba. Ningempa legal restriction za hali ya juu za kutokuitumia jezi ya Simba, na ingekuwa ndo mwanzo na mwisho kuvaa jezi ya Simba. Akitaka kuzungumza ule uchafu wake azungumze akiwa amevaa jezi yoyote ile, sio ya klabu ya Simba. Na hii mimi nashangaa. Na hii nashangaa kwa viongozi wangu wa Simba. Mimi wamewahi kunishtaki zaidi ya mara mbili polisi kwa kukengeuka baadhi ya vitu wanavyodai. Why Mchome hawajawahi kumfanyia, hawajawahi kumtengenezea mazingira kama hayo?
Na ni mtu ambaye anatumia jezi yetu ya Simba, inamdhamini Betway, inamdhamini Mokola, inamdhamini Jeruti. Ni mtu ambaye anafanya total destruction au total defamation ya image ya Simba wazi, lakini legal department ya Simba is there, viongozi wapo wanamwangalia tu. Lakini mimi ambaye ninafanya misingi yote ya kusupport klabu yangu,
Lakini Mchome aliwahi kukamatwa polisi na nasikia wewe ndio ulimchoma.
Hao ni mawazo yake, hao ni maoni ya watu wengine.
Lakini ulimuita njoo hivi kuna jambo, na ndio siku ambayo alikamatwa. Ulipewa pesa?
Mimi sio askari polisi, waliokamatwa ni jeshi la polisi. Juma, jeshi la polisi ina taarifa kila sehemu. Hata hapa tulipo mimi na wewe, wanajua Dr. Mo anajua Juma saizi wako sehemu fulani. Ndio intelligence ya jeshi la polisi. Kwa hiyo wakitaka kukamata ukiwa na makosa, unakamatwa kokote. Mimi nimekamatwa pale Superdome siku ile, unakumbuka? Nimekamatwa pale Superdome, walijuaje? Maana intelligence yao ni kubwa. Nimefika Superdome nataka kuattend uzinduzi, wazee wa kazi hao, nikapelekwa Central. Kwa hata yeye alikamatwa kwa sababu ya intelligence ya jeshi la polisi, sio kwa sababu ya Dr. Mo kamchoma.
Na alikuambia nini baada ya kukamatwa au baada ya kutoka?
Aliniambia mimi nimemchoma, kuanzia leo mimi ni adui yake, atanifanyia kitu kibaya. Nikamwambia mimi sijakuchoma.
Mpaka leo hampatani.
Haongea mimi. Unaelewa? Lakini kimsingi sio mimi, ni kwa sababu hata singekutana na mimi, angekutana mtu mwingine angeweza kukamatwa kwa sababu ya ukubwa ambao wanao jeshi la polisi.
Una mke
Mimi na mke.
wa ndoa?
Wa ndoa.
Na watoto wangapi?
Watoto, mimi na watoto watatu.
Na mke wako, nimekuuliza wewe na mke wako.
Watoto wawili. Mmoja nimezaa nje.
Nimekuuliza wewe na mke wako.
Watoto wawili.
Wana miaka mingapi?
Mmoja ana miaka 3, mmoja ana miaka 2, mmoja ana miaka 4, 5 sasa. Kwa Mirha Mohamed Hamisi, Orhan Mohamed Hamisi, Mirha Mohamed Hamisi.
Majina yao? Mke wako mnakaa naye Sinza?
Hapana. Yupo mkoani. Anafanya kazi mkoani.
Mkoani ni wapi?
Anafanya kazi sehemu nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Wapi?
Anakaa kazi Bukoba.
Kazi za serikali au kazi zake?
Ameajiriwa, ni nesi.
Ni nesi Bukoba. Na watoto?
Wapo hapo hapo.
Wako naye huko. Alafu wewe uko huko Dar es Salaam.
Niko naye.
Ndoa ina muda gani?
Ina muda mrefu toka mwaka 2000 na ngapi? 2020 sasa.
Mara ya mwisho kuonana na mkeo ni lini?
Nimeona naye mwezi uliopita tarehe 5.
Ulienda au alikuja?
Nilikwenda na naenda tena wiki ijayo. Tarehe 14 nitakuwa kule.
Usalama wa ndoa uko sasa?
Uko sawa sawa, 100%.
Ukiwa huko huku?
Nikiwa niko huku naishi maisha huku. Na tunasi hata
Una mwanamke huko?
wakati niko naendelea na kipindi alikuwa ananipigia hapa.
Utanionyesha hata sawa. Una mke huko?
Mke huku sina, sio hapa kwa anipigia tunaendelea na kipindi. Unaelewa? Huyu hapa. Wakati tunaendelea na kipindi alikuwa ananipigia, si umeona? Mara mbili.
Unaweza kumpigia nimsalimie? Pigie.
Ananipigia.
Weka loudspeaker. Mnapendana lakini?
Tunapendana sana.
Hauchepuki huko Dar es Salaam?
Huku siwezi kuchepuka. Kwa sababu mimi ni Muislamu na naswali saa 5. Uislamu umekataa zinaa. Kwa huwa nikimisi nafunga safari naelekea kumuona.
Unaenda Na shabiki gani wa Simba unamkubali sana? Tufanye kazi nzuri.
Shabiki wa Simba ninamkubali sana. Mimi kwanza na shabiki yangu ambaye mimi ndo role model wangu, Mzaramo wa Simba. Namkubali sana. Mzaramo wa Simba ni shabiki ambaye mimi namkubali mno. Ni shabiki na mwadima kwa sababu yeye ndo alinifanya Mzaramo wa Simba, mimi niipende Simba.
Mzaramo, eh?
Si unaelewa? Kwa hiyo
Na ni rafiki yako pia?
Ni rafiki yangu.
Okay.
Lakini shabiki namkubali zaidi.
Usimpigie tena, hajashika, mwache tu.
Alikuwa anaongea, iko, unaona, iko waiting.
Okay.
Kwa hiyo akimaliza atanipigia.
Okay.
Kwa hiyo Mzaramo namkubali sana. Ndio mshikaji ambaye nampenda sana. Mimi namkubali sana. Sio rafiki yangu wa karibu sana, lakini shabiki na mwadimaya. Ni shabiki namkubali na ndio ambaye mimi nilikuwa nikimuona kwenye TV ndio aliniinspire kuwa shabiki wa Simba leo. Umeelewa? Yes. Kwa hiyo katika mashabiki ambao nimewakuta Simba ni hao kina Mzaramo, kina Pasi Milioni, kina Kisugu, walikuwa hao tayari wana majina. Kwa hiyo mimi nimeingia juzi hapa nikamkuta, nikawa nafuatilia nyendo za Mzaramo. Kwa hiyo mwenyewe anajua kwamba mimi yeye ndio role model wangu mimi.
Mashabiki wa Simba mnajipanga vipi Na kuungana na mashabiki wa Yanga, kwa sababu tunapokuja swala la taifa tunatakiwa tuwe wamoja, na kuna AFCON ambayo inakuja mbeleni mwakani. Hili mnajipangaje kuhakikisha kwamba hili eneo la ushabiki unanikizwa kwa 100% na timu zetu ziweze kuona umuhimu wa mashabiki viwanjani?
Kuelekea kujibu hilo swali Juma, kwanza ni swali nzuri ambalo umeniuliza, very technical question and very good question, na limekuja kwa wakati sahihi. Kuelekea AFCON, sisi mashabiki wa Simba, Yanga na vilabu vingine, kwa kutambua huo umuhimu wa mashabiki wa Simba na Yanga, wakubwa ambao wanao na wingi ambao wanao, ndio maana mimi na mwenzangu Meja Mwaihojo tulikuja na idea inayofanana, tukaanzisha taasisi ya mashabiki inaitwa Sports Influencers Promotion, wahamasishaji wa timu za taifa. Why hiyo taasisi imekuja kwa ajili ya haya ambayo nazungumzia sasa hizi. Tuliona mashabiki wa Simba na Yanga kwa fan base ambayo tunayo, kwa nguvu kubwa ambayo tunayo kwa vilabu vyetu zinaposhiriki mashindano ya kimataifa hata ya ndani, support ambayo tunaitoa, tumekuwa tuitoe support hiyo kwa national team. Tunakuja na nini kwa ajili ya kuisaidia Tanzania yetu? Kwa sababu uzalendo kwanza, mengine baadaye. Tofauti zetu za kiitikadi, tofauti zetu za kitimu zisitufanye tukaparangana tukaisahau national team. Ni ukweli usiopingika Juma, kumekuwa kuna hiyo kawaida, national team inacheza hapa, hata kama ni mechi inakuwa ni bure. Kuna wakati mashindano ya CHAN Rais Samia alikuwa alipia mpaka viingilio bure, lakini watu hawaendi. Lakini Simba anapocheza na J Saula au National Ali uwanjani, kiingilio 30,000 50,000, watu wanajaa. Yanga wanapocheza na Mwarabu au timu fulani toka nje, TP Mazembe, watu wanajaa. Tukaja na mpango mkakati wa kuwaunganisha mashabiki wote wenye nguvu nchini wa Simba, Yanga na Azam na vilabu vingine, tuisupport national team. Tukaenda BMT, tukafuata taratibu, tukasajili chama chetu kinaitwa Sports Influencers Promotion, ambacho kimeanza kutengeneza mikakati ya namna gani ambavyo tutamobilize mashabiki, tutatengeneza hiyo transforming ya mindset za watu ambao walikuwa hawapendi kuisupport national team, sasa waisupport kuelekea AFCON ili tuweze kufana zaidi ya Morocco ambapo wamefanikiwa. Tunataka AFCON ikija Tanzania, viwanja vijae sana kwa wingi uwanjani. Kila mechi, sio mechi Taifa Stars, yani kila mechi sisi tunaamshamsha, na inapokuja national team ndo kabisa pajae paka pomoni. Tusiiache Taifa Stars ikawa ni ya Karia peke yake au Taifa Stars ni ya Ndimbo. Hapana, Taifa Stars ni ya kila mmoja kwa nafasi yake, kwa eneo lake la kazi, anayo wajibu wa kutoa mchango wake mdogo wa sauti, wa mali, wa muda, wa pesa, ili Taifa Stars ipate ushindi inapokuja AFCON. Na wiki ijayo tunaanza tour ya mkoa kwa mkoa, ambako lengo letu tutakuwa tunapita tunaongea na makundi ya watu.
Imefadhiliwa na nani?
Hii tour ya mkoa kwa mkoa tumesajiliwa na tunafadhiliwa na TBS, TBS Tanzania Bureau Standard of Tanzania Standard of Bureau, shirika la viwango Tanzania. Lakini pia tumeomba ufadhili kupitia Kilimanjaro Water, lakini pia mimi nimeandika ufadhili kwa matajiri wangu ambao mimi ni balozi wao CRDB. Kwa kuna makampuni zaidi ya 8 tutaweza kusapotiwa, lakini pia TRC kupitia mkurugenzi Injinia Machibya Masanja, tunakushukuru sana, umekuwa ni mtu ambaye anatushika mkono na ameahidi kutusupport kwa hili.
Unaokota kwa engineer mainjinia heri.
Injinia nani?
Huyo engineer mbona unamtaja kwa muda?
Injinia sasa anatusupport. Injinia ni mtu muhimu sana. Injinia Machibya ni mtu ambaye sisi influencers ametushika, ametusupport safari zaidi ya 2, na hii safari tena ya tua kwa tua ya mkoa kwa mkoa.
Mpata maokoto.
Ameahidi injinia kutusupport Machibya kupitia shirika Tanzania la Reli, kutushika wahamasisha timu ya taifa kwenda mikoani kuzungumza na Watanzania, watu wenye makundi maalum, wafanyabiashara, boda boda.
Hongera sana, muda wetu unakimbia kwa kweli.
Lengo lilikuwa ni kuwapelekea message wajiandae na AFCON. Wakati huo nao watengeneze mazingira mazuri. AFCON inapokuja iwaachie liga, iwaachie alama kupitia kazi unazozifanya. Kama ni mama ntilie upate hela, kama ni boda boda upate hela, kama ni mfanyabiashara upate hela. Ongeza thamani kwenye eneo lako la kazi, ongeza thamani kwa bidhaa ambazo unazifanya. Shirikiana na sisi tuikaweke national team mkono.
Mko watoto wangapi nyumbani?
Tulizaliwa 8, tuko 7 kwa sasa.
Kwa mama eh?
Mmoja alifariki.
Oh, poleni sana. Wewe ni mtoto wangapi?
Wa pili kutoka mwisho.
Ah, okay.
Yes. Na mimi na miaka 37, na mimi ndo mtoto ambaye nimefanikiwa zaidi kwa familia yetu.
Sasa una miaka mingapi sasa? Kwenye hao watoto 7.
Kwa hiyo na mimi ndo mtoto ambaye naonekana kwenye TV.
Ah, wewe ndio unaonekana
Na mimi ndo mtoto wa kwanza kupanda ndege. Kwa na mimi ndo namlisha namtunza mama yangu kwa sababu mama yangu mjane.
kwenye hao watoto 7.
Kwa hiyo unapoona sisi tunapambana mjini hapa, msitukatishe tamaa.
Wengine hawana lolote.
Msitukatishe tamaa kwa sababu mama zetu wanatutegemea majumbani.
Kwenye watoto 7.
Kwa tuko 7. Kwa hiyo tunapopambana hivi ni kwa ajili ya familia zetu, mama yetu, mama yangu aende uani, maisha yaendelee, kwa sababu sisi ndio wategemezi.
Wengine waomba Mungu.
Mimi sina cha kulisi, sijawahi kulisi, kila kitu chochokiona kwenye maisha yangu ni cha kwangu. Si unanielewa? Kwa wakati mwingine unapokatishwa tamaa na watu mtaani, wakumbuke tuna wazazi wanatutegemea.
Unapenda chakula gani?
Mimi napenda ndizi nyama pamoja na wali nyama, ndio chakula pendwa kwangu.
Mchambuzi gani unamkubali?
Wachambuzi bwana. Mchambuzi wangu wa kwanza namkubali Jemedari Saidi. Huyo ndio role model wangu ambaye nilisema kama nitachagua engo ya kuwa mchambuzi, basi Jemedari Saidi mimi atakuwa role model wangu. Huyo ni mchambuzi wa kwanza. Mchambuzi wangu wa pili namkubali ni Wilson Huruma. Na mchambuzi wangu wa tatu ni Shaffih Dauda. Hawa ndio watu nawatizama sana. Yaani haipiti siku sijaangalia.
Hujaangalia.
Kuna upande wa watangazaji. Mtangazaji wangu wa kwanza huwa namkubali Juma Ayo.
Mimi hapa eh?
Huyo ni mtangazaji wangu wa kwanza nayemkubali mimi kwenye media, hasa kwenye masuala ya sports. Mtangazaji wangu wa pili namkubali Maulidi Kitenge. Yes, namkubali toka kwa ITV, mimi namwangalia kwa mdogo. Huyo ni wa pili. Wa tatu namkubali jamaa mmoja anaitwa nani huyu? Yupo hapa Azam, Patrick Nyembera. Nakubali sana. Kwa upande wa waandishi wa habari pamoja na wahariri wa kwanza Saleh Ali Jembe. Yaani huyo ndo Alfa na Omega. Yaani ni mtu ambaye nikifika kwake mi kazi yangu ni kusikiliza. Kwa sababu sema nizidi kila kitu. Mimi nishafundishwa na profesa, ukikutana na mtu ambaye amekushinda kila kitu, wewe kazi yako ni kuitikia. Unachangia nini? Kwa kazi yangu naitikia tu misingi. Fanya hiki ndio mzee. Fanya hiki. Yaani kwa nikienda kwa Saleh Jembe huwa nachota maarifa. Namna ya kuishi na watu, negotiation, kuinteract na watu, kutengeneza brand, kutengeneza mifumo, kutengeneza connection, kutengeneza system, kuyafikia mafanikio. Kwa hiyo ni kuchota tu maarifa. Hakuna ambacho mimi nitampa ambacho hajawahi kufanya. Kwa kazi yangu mimi ni kuchoma, ni kuchota kama kisima. Sio, umeelewa? Yes.
Bwana, hongera sana na mimi nakushukuru sana, umeongea vitu vya maana sana kwenye podcast yetu hapa, na tuna dakika kama moja tu.
Asante.
TV gani unapenda kuangalia?
Kwa hapa TV Tanzania huwa mimi napenda kuangalia Clown TV.
Cloud TV.
Hiyo ni TV ya kwanza, lakini ya pili huwa ni Wasafi, ya tatu ni Clouds.
Okay. Bwana, mimi ninakushukuru sana na endelea kuchapa kazi.
Nashukuru sana.
Endelea kuchapa kazi, na kwa sababu ulisema maisha yanahitaji watu serious sana.
Kabisa.
Endelea kuishi maisha yako.
Yaani unatakiwa Juma uishi watu wasikuelewelewe. Wa moto wa baridi, wa baridi wa moto.
Ndio utapeli huo unaosema sana.
Hapana. Yaani unatakiwa mtu asikujue kama Dr. Mo ana ABCD.
Okay.
Anatakiwa kujua Dr. Mo ana ABCD E F G au GDEA. Unaelewa?
Yeah.
Watu wakikukalili huwezi kupata hela.
Okay. Simba pale mchezaji gani ni your favorite ambaye unamkubali? Mmoja tu, mtaje mmoja.
Kwangu mimi mchezaji favorite Simba ni Yusuf Ali Kagoma.
Yusuf Ali Kagoma.
Ndio.
Yanga, unajua wewe upendi Yanga, lakini mchezaji gani Yanga anakufurahisha? Unaweza ukasema au mchezaji mzuri, ungekuwa hata kwenye kamati ya usajili Simba unaweza ukamsajili.
Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca. Alright. Na shabiki gani wa Yanga ambaye unapenda kazi yake pia anafanya kazi nzuri?
Mustafa Omar Toro.
Mustafa Toro eh? Nani shabiki gani wa Yanga afanyi kazi nzuri lakini yupo na umkubali?
Mzee wa Utopolo.
Mzee wa Utopolo. Bwana, mimi nakushukuru sana dokta, na asante sana, karibu tena wakati mwingine.
Shukrani sana.
Bwana, mimi nilikuwa na Dr. Mohamed Hamisi hapa kwenye podcast yetu hapa, anaitwa Juma Ayo. Asanteni mpaka wakati mwingine, mara nyingine. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram Cawabe Media, pale tunapatikana. Subscribe pia ili uweze kupata kengele kwa maana ya msisitizo pale tunapokuwa tunabandika habari zetu za kijamii, za kisiasa na za kimichezo. Mpaka wakati mwingine, Instagram, Facebook na X natumia Juma Ayo. Bye bye kwa hivi sasa.